Kuwa hii dawa.
Ehe,
Hii dawa utatumia kwa muda wa wiki.
wa wiki moja.
Ehe, na utatumia kama nilivyokufahamisha vizuri, usije ukakosea masharti yoyote.
Haya mganga, hayo maelekezo yako nitafanya kazi na nina imani nitafanikiwa.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka aina yoyote. Hapa umefika.
Ndio.
Karibu sana.
Ehe.
Asante.
Haya.
Hapa nilipo nasikia kivumba siwe sijakiona. Hapa nilipo nasikia kivumba siwe sijakiona.
Oh. Fundi.
Tawire. Tawire. Hebu pita.
Haya haya. He. Ah. Fungua kiungo.
Weka chini hapo, sishiki mkononi.
Haya.
Karibu Mayele.
Haya sasa. Nilichokijia hapa, mie nitaka unifanyie mambo. Hizi sifa nilizo nazo, kunisikia? Hizi sifa nilizo nazo ziongezeke. Yaani hapa ndipo nina imani mtoto mdogo ukimuuliza Mayele asema njua. Sasa nitaka maradufu na niongeze hasa idadi ya magoli. Mie ni mfungaji nzuri, mfungaji wa kimataifa, na lengo langu hasa hizi sifa nitaka uzitengeneze nzipate ndani ya hii nusu fainali nitakayoianza. Mkikosa kufunga mawili basi mfunge matatu, na mtu wa mwanzo kufunga kwenye nusu niwe mie.
Haya, sasa Mayele, kuna kitu kimoja nikuulize kwanza. Wewe unataka kushinda, mazoezi unafanya?
Kwa mazoezi mie nakwambia, laiti kama twaruhusiwa kulala uwanjani, kwa bidii ya mazoezi nilionayo mie, basi mie ngelala uwanjani, ela haturuhusiwi.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, uzalendo unao?
Uzalendo wa nini tena?
Uzalendo kama wewe unatakiwa ujitolee kama Mayele. Wewe unataka kushinda.
Kwa uzalendo mie ni mzalendo, maana hata kutoka huku hafika hapa natapania sifa zangu za kufunga magoli mengi, ela hifunga sifa haja kwa timu pia, si uzalendo huo? Ndio
Nimekusikia. Sasa Mayele, kuna kitu kimoja kingine nakuongezea. Nisikilize vizuri ninavyokuambia.
nakusikia
Wewe huwezi kufanya chochote mpaka uroge, ama wewe una magoli yako yote unategemea uchawi.
fundi. Mie sijajaroga hapa, mimi nakuja ongeza ufundi, ufundi ule ufundi. Magoli yangu mimi mfungayo na nguvu za giza naongeza kidogo. Mara ile nekwenda Nigeria, mara hii naona nje hapa.
Basi ulikuwa unachotakiwa kufanya ujitolee kwanza, uje hapa kwangu ukiwa una malalamiko, unalalamika tayari.
Sasa fundi, malalamiko yangu ya yepi? Na malalamiko yangu ndo haya, mimi nakujia hapa, malalamiko yangu mie nataka timu ikiingia uwanjani siku ya nusu, mtu wa kwanza kutikisa nyavu ndiwe mie.
Ulikuwa unatakiwa uje kwangu hapa usikitike hasa kwa nini Simba imetolewa.
Sikiliza, mimi napata mashaka hizo rangi, la kwanza.
Mashaka ya nini?
La pili, mimi si wa kusikitika kuhusu Simba, maana Simba timu nzocheza nazo mie ndizo azocheza nazo yeye, unifahamu eh? Kwa hiyo yeye ubovu we unampa afungwe atolewe. Sasa siwezi sikitika, ndacho kuja kwambia wewe sasa uambie Simba akija hapa wawe wazalendo wanifuate wakashabikie kule nusu.
Wewe Mayele leo nataka kuniumiza kichwa, nishakuona.
Sasa wewe kwanza nikuulize, wewe mganga au wewe umwanachama wa Simba?
Mimi si mtu wa Simba. Wewe tu nakwambia kwa nini Simba ilikuwa ulalamike kwanza. Kama unataka vile umaarufu na vyovyote na kipaji, basi kwanza ilikuwa ujiulize kwa nini Simba imetolewa kwanza. Kumbe ina maana wewe mwenyewe unatulia uchawi tu. Hufanyi mazoezi, hufanyi chochote, unataka sifa wewe Mayele.
Wewe likuumizalo wewe shajua mimi nilo likosea mie, nakuja kwa mganga wa Simba.
Ndivyo?
Wewe mganga wa Simba, hizo rangi hizo zamani sio mganga wa Simba.
Wewe hayo maneno yako tu.
Mimi nakuuliza kwanza, wanitibu au hunitibu?
Kwa suala hili la Yanga, Mayele nenda zako.
Haiwezekani kama wewe usiwe Simba, maana Basi wewe si mzima wa akili, wakataa pesa kwa kuwa wewe basi wewe utakuwa mshabiki damu hasa.
Mimi sio mshabiki wa Simba Mayele, lakini kwa swala kama hilo lako la Yanga, nenda zako bwana, usinipotezee muda kwa hilo.
Sasa wewe kama usima, mbona mimi hutaki kunitibu? Kwa nini?
Si mshabiki wa timu mie.
Usingelikataa pesa, wewe hujagonjwa akili.
Na usingekuja na wewe uchawi kufanya uchawi hapa. Nenda zako Mayele.
Unaumia sasa. Hatubuzungumzia tena ufundi hapa na uganga. Tunataka zungumzia unini? Ule uhasama wetu mimi nawe. Ulipona mshafungwa nyie Simba, nyie kama nyie wazalendo ilikuwa mubadilike, mwanze kutushabikia sie, tukachukue kombe tuje nalo hapa. Wajua sisi tuwakilisha nchi, tuwakilisha taifa. Unisikia? Sasa hiyo choyocho wewe baki nacho. Mimi najua wewe mganga wa kila mtu. Wewe mganga wa Simba. Sawa? Na wewe watupa hao Simba, maana kama wewe mganga kweli, Simba angefika nusu. Mimi sijui ninapatwa na jambo gani zito.
Nisikilize.
Sikusikilizi.
Nisikilize. Mayele, tatizo lako moja. Umekuja hapa kunitukana mimi labda, lakini mimi nakwambia Mayele kila siku, kitu cha kuzingatia kitu kimoja tu. Kama unataka ushinde na kama unataka uwe huko, kajiulize kwa nini Simba imetolewa, alafu uwe mzalendo kamili ujitolee kwa Simba.
Sasa sikiliza, msikiliza kwanza, nakwambia vipi?
Sasa Mayele,
Msikiliza kwanza. Nisikiliza kwanza. Tena nisikiliza vizuri. Nakwambia vipi? Mimi wewe kutaka kujua kama si mganga, tizama kwenye mechi yangu ya mtakaocheza nusu. Mtu wa kwanza kufunga mie na huu uganga mwishoni leo. Na hichi kibana njakiti ya moto.
mimi nakwambia Mayele.
Mjinga mkubwa, usishughulishe.
Subutu Mayele.
Nakwambia mie utakujaona.
Mayele, Mayele umenikunja mimi. Magoli yenyewe ya kupendelewa.
Ulete saba za bangi bangi, unavuta bangi wewe.
Mwaka huu na kugeuza mbuzi.